Kusalimu mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, runinga yenu, karibu sana kupokea habari Swahili inayokujia toka chumba cha utungo Ngoma ya Kivu, mashariki mwa DRC. Na tuanze na habari hizi. Kanali Ibrahim amepewa kifungo cha maisha pamoja na kuondolewa jeshini, na ila pia atalipa fidia ya dola za Kimarekani 30,000. Hiyo ni hukumu iliyotolewa kwake naye korti kuu ya kijeshi. Justin Mwamba alikuwepo kwa niaba ya Ngoma ya Kivu, anaangazia swala.
Akishutumiwa mauaji ya mke wake, Kanali Bikendo Ibrahim amehukumiwa maisha yote katika gereza na korti kuu ya kijeshi jimboni Kivu Kusini. Yote imekuwa ni tariki 4 mwezi wa 6 2019, na pia ameondolewa katika jeshi kulingana na makosa ambayo ameendesha, kasema mwendesha mashtaka mkuu wa kijeshi jimboni Kivu Kusini, Kanali Mayombe Sangala Innocent. Hukumu ambayo imeshangiliwa na wanokuwa watetezi wa wale jamaa yake aliyeuawa, kama vile kasema mwanasheria Marie Fidel Vunabandi Jogo.
Leo tunaangalia korti inatoka kumhukumu mjeshi maneni commandant. Tulikuwa tunaona mara nyingi ba homme de troupe njo venye biko condamné, mais aujourd'hui tunaona commandant mzima colonel full njo anatoka condamné leo. Alors sie tunafurahia ile condamnation, lakini yenye haitufurahishe ni kusema kama au lieu ba condamné état congolais avec na huyu jeshi mwenye aliua bibi yake bana condamné seulement 30 000 dollars. Kwa kuona hii préjudice yote pa partie civile subir, en tout cas 30 000 dollars, nous avons estimé kama ni kidogo.
Upande wa watetezi wa Kanali Ibrahim wamesema ya kwamba hawaridhishwe na namna hukumu imetolewa na kuhaidi ya kwamba watafika katika ngazi za juu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usiku wa tariki 19 kuamkia 30 Mei 2019,
Mambo ilifanyika, wewe na mimi hatukuwa. Prévenu alisema ngisi mambo ilifanyika usiku nyumbani mwake na bibie. Mais cour ambayo ilikuwa na neno la mwisho kwa hii maneno ya leo imerendre hukumu ya kusema inamcondamner maisha yote mu prison. Tunasubiri tufanye appel cour militaire inajua sheria zaidi kuzidia mwenye aliprononcer wa kwanza, na tunaamini ya kwamba huko batamwacquitter, maana hiyo mambo akuifanya hata kuprotéger bibi yake ambaye atakujua juu ya mambo.
Kanali Bikendo Ibrahim ambaye amekuwa kamanda wa rejima ya 339 inayokuwa Pashabunda ameshutumiwa kumua mke wake Nadine Misanzila katika chumba chake katika mji wa Bukavu, kitu ambayo imehakikishwa na korti kuu mjini Bukavu na kumwapiza kulipa pia fidia kwa ajili ya hali ambayo ameacha katika jamaa hiyo.
Habari zingine ni kwamba mbele ya runinga ulipo mtazamaji, Waislamu jimboni Kivu ya Kusini wanaomba kwake Rais wa DRC Felix Tshilombo aweze kukubali sherehe ya Ramadhani iweze kuwa siku bila kazi bila masomo kama sherehe ya Pasaka na Noele kwa Wakristo. Waliyasema hii siku ya pili tarehe 4 mwezi wa 6 wakati wa kuhitimisha mwezi wa Ramadhani. Ripoti kamili. Kulingana na masemi yao Waislamu, sikukuu hii yao ingebidi kuchukuliwa kama vile sherehe za Wakristo ikiwa Noeli pamoja na Pasaka. Kwao ni jambo la kushangaza kuona kipindi cha Noeli na Pasaka hakuna kutumika wala masomo. Inaonekana sherehe hizo zathaminiwa pia. Ombi lao ni kuona sherehe yao ikiingia miongoni mwa sherehe ambazo zikiwemo hakuna kazi wala masomo. Shehe Musa anaomba ngazi ya juu iweze kusikia ombi lao.
Siku ya leo ni siku ya furaha Kongo na ulimwengu mzima kwa Waislamu, na wapongeza wandugu zetu wote ambao wanaopatikana mashariki na magharibi ya Kongo, furaha njema na Idi Mubaraka. Naam, Waislamu huwa wanafunga katika miezi yao ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Makusudio ya kufunga ni kujizuia na mazambi ili kuja kuishi maisha mazuri ambayo anayependa Mungu baada ya Ramadhan. Kitu ambacho tulichokuwa tunakiomba katika nchi yetu ya Kongo ni kwamba sikukuu hii ya Kiislamu na sikukuu ingine ya Mouton, tulikuwa tunapenda viongozi wa serikali wakubwa wa nchi na wao waipe sikukuu hizi nguvu kwa kuachia Watoto zetu wa masomo ambao wanaosoma katika masomo iwe ni konje ya Kongo nzima, kwa kutaka ili watoto zetu na wao wapate kushiriki ibada, kwa kuwa nchi nyingi kuanzia huko Ulaya mpaka nchi za Kiafrika huwa wanatoa sikukuu kwa siku ya leo, tofauti ni katika nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo tunaomba viongozi kama sisi wana Kongo na wao ni watu wa nchi ya Kongo waweze kufanya sikukuu ya Waislamu kuwa na yenyewe ni konje katika sikukuu ambazo zinapatikana Kongo kwa watu wengine.
Muda wa siku 30 Waislamu wa dunia nzima wameonekana wakiheshimu mwezi wa Ramadhani. Huyu anaalika Waislamu kuishi katika amani, upendo, mawasiliano bora. Viongozi wa tabaka za chini 30 wametoka kuchukua hatua ya kupiganisha vurugu za usalama mdogo zinazoendelea kuripotiwa mnamo kata Ndendere, au wamechukua hatua hiyo mnamo majifunzo dhidi ya mambo ya sheria iliyosimamiwa na kikao ambacho kimeendeshwa na kuhitimishwa. Kikao kimesimamiwa na kiongozi wa kata Ndendere Albert Migabo Nyagaza pamoja na sheria ambalo nakuwa shirika husika na sheria. Leki Lusombo anakuwa akiangazia swala.
Watetezi wapya wa haki za binadamu mnamo Karta Ndendere wamefurahishwa na mafundisho kuhusu haki za binadamu ambayo yatawasaidia kutatua shida yoyote inayokutana na kusipoheshimu haki za binadamu. Wanaahidi kuzidisha uchunguzi na utetezi na haki za binadamu sehemu hizo. Haya yote kwa kuboresha hali ya amani mnamo kata Ndendere. Wanajieleza.
Furaha kubwa kwanza kuona tumekuwa formé sawa vile ba cadre de base ama ba chef d'avenue. Tulikuwa formé 2 semaines na ONG SDH na tulibénéficier makuru 17 kwa ajili ya kutatua mzozo ama mizozo ambayo inaweza kutokea katika maavenues zetu.
Kufanya formation ya parajuriste, tunafanya développement ya quartier yetu. Tunalomba wengine wakuje watusaidie, waongeze watu wa kufanya sécurité.
Hii kitu tunafanya ni kitu moya mzuri sana paske tunajua bya wapi njo byetu shi ba cadre de base tunapasha fanya na bya wapi njo vinapasha kuwa bya parquet, paske shi tuko parajuriste, lakini hatuko batu ba kusema tufunge batu, hatuko batu ba kusema kama hatuko ba OPJ.
Kwake kiongozi wa kata Ndendere Albert Migabo anawaalika kuishi masomi hayo na kufunza siku kwa siku wengine wasioelewa mafundisho hayo.
Leo quartier Ndendere ina furaha kubwa. Furaha yake ni sababu Mungu alitusaidia kufanyisha formation kwa cadre de base wetu wa chef d'avenue wetu kusudi wajue wako wanafanya nini. Ilikuwa shabaha ya kujua kazi yao, kuwafundisha juu ya kazi yao, sababu ukifanya kazi na hauijui utaifanya vibaya, na kisha viongozi watakuwa wanakulaumu kama unatumika vibaya, ijapokuwa labda hawakuonyesha namna gani unapaswa kuifanya. Ile ilikuwa shabaha.
Tujulishi ya kwamba kikao hicho chayapata siku 6 kilihitimishwa na kugawanywa kwa vyeti vya kuwatambulisha kwa waliofunzwa. Yote yaliendeshwa mbele yake kiongozi wa mtaa wa Ibanda, naye si mwingine ila ni Evariste na Megabe Ntaitunda.
Wakati ambapo shirika SNCC yataka kuanzisha kazi zake rasmi humu jimboni Kivu ya Kusini, jiji la Bukavu, waendesha biashara kunako soko Bondeko waonekana kuendesha kazi zao za biashara kama kawaida. Ripoti hii itakuwa ikifafanua mengi. Habari tunazo ni kwamba hapa karibuni kazi za SNCC zitaanzishwa jijini Bukavu kwa mara nyingine. Shahidi wa mahali hujulisha kuwa shirika hilo limepata udhamini wa speedboat pamoja na meli zingine katika lengo la kuanzisha upya kazi zao jimboni Kivu ya Kusini. Kwa upande mwingine, waendesha biashara mnamo soko hiyo ndogo wanasema kuogopa endapo watatoshwa mnamo nafasi hiyo, maana ni nafasi ambayo inawasaidia kulipa ada ya shule ya watoto, kodi ya nyumba pamoja na angalau kupata riziki ya siku. Hawa wanasema waliwekwa mnamo soko Bondeko nayo ofisi ya meya walipoondoshwa barabarani.
Après ça fait 5 ans tuko hapa, wanatuambia kitutoke, hatuna kwetu tutaenda. Sasa kisi wachuruzi tunasema hatutoke na mutuoneshe kwetu tunaenda.
Hatuna makimbilio, hatuna kwe tunaweza enda.
Hapa njo tunakia tafutia kama ni chakula watoto, kama ni masomo, kama ni nyumba kulipa, ni humu humu.
Baba, tunalomba malalamiko yetu humu, tunayala na bayatima, tunayala na bajane. Mkisema mtufukuze hapa, watu wote watakuwa maibobo na watoto tutabasomesha.
Bamba Marume, kiongozi wa soko hiyo ndogo, anaalika wachuuzi kwa ukimya na kuambia tayari kibarua kimeshapokelewa naye liwali wa jimbo katika lengo la kutafuta suluhisho.
Na ninajua kama itapata solution. Wakubwa wanajua kama kwenye kuna kuwa watu 6,000 hawezi kukamata wafukuze, na wako na lazima ya kuwa na soko, wako na lazima ya kuishi. Ni majamaa mingi ndio zinaishi pale. Donc sisi tunaendelea kufuatilia kusudi wakuu viongozi waweze kuangalia njia gani watatumikisha kusudi hiyo population iko protégée na iweze kuendesha kazi yake mzuri sawa kawaida na kwa amani.
Julishe kuwa inakuwa juma kadhaa tangu wachuuzi wa Bondeko wapane kibarua chao mnamo mikono yake liwali wa jimbo ambao hawausubiri suluhisho ipate kupatikana. Na tukiendelea na habari hizi ile ni kwamba shirika la raia mnamo eneo za Bagira linaendelea kulaumu kuwepo kwa visa vya usalama mdogo vinavyoendelea kuripotiwa mnamo kona nyingi za mtaa wa Bagira. Kisa cha mwisho ni kile kilichojitokeza Pakakono, kata Chiriri, ambapo bandia wenye kushikilia silaha walishambulia majira saa 2 za usiku duka mbili na kufanikiwa kuondoka na vitu vingi pamoja na kiwango kikubwa cha pesa kisha kufyatua risasi hewani. Shirika la raia la Bagira mnamo mkondo wake wa Chiriri lalaumu kwa sauti kubwa kitendo hicho na kualika vikosi vya usalama kuendelea kufanya kazi yake. Tumalizia ukurasa wa habari Swahili na habari za michezo ni kwamba timu ya Ose Bukavu Dawa itashiriki ama kuhudhuria mashindano ya robo finale ya kuwania kombe la DRC. Hawa watacheza nayo timu ya Jeunesse Sportive ya jiji la Kinshasa, JSK maarufu. Itakuwa tarehe 9 mida ya saa 7 za mchana saa za hapa jijini Bukavu. Watacheza mnamo uwanja wa Tata Rafael ikiwa tu jiji la Kinshasa. Na kwa ngazi ya taifa ni kwamba wachezaji wa timu ya taifa wanaendelea kuandaa matayarisho nchini Uhispania. Anthony Mosi, Ibrahime Asombalongo, Yusufu Mulumba, Marcele Tisera pamoja na Shandraki Akolo wanapatikana katika idadi iliyoalikwa naye mwalimu wa taifa Jean Florent Ibenge. Tukumbushe kuwa Leopard itaendesha mechi yao ya kwanza tarehe 22 Juni mwaka tulimo, nayo timu ya Uganda inayojulikana kwa jina la Cran. Mwisho wa habari Swahili, ukurasa uliokujia toka chumba cha utungo na ufundi Ngoma Kivu. Shukrani mbele ya runinga ulipo, baki mwaminifu. Kwaheri.